Sisi iliposhindwa kura ya 2017 tukaenda tukatandika jamvi tukalala, whatever ile msemo wa Kiswahili. Lakini baada ya hii kura 2022, mimi na kina Mwabuya hawa tukaenda na Mohamed Ali ambaye amenituma salamu zake, tukaenda mawindoni. Watu wengi wafikiria sisi hatuna cabinet secretary, lakini katika mmoja wa machief advisor wa president Mohamed Hassan ni mpigaji kura hapa Nita, na hiyo iko katika cabinet level. Tukapata Mohamed Ali katika PSC, Parliamentary Service Commission. Tukapata PS Dagara katika wizara ya transport. Ukiunganisha hiyo wizara ya transport hata ukaunganisha kaunti zote za pwani haifiki hiyo rasilimali yake. Tukapata mbunge wa EALA yours truly, ambaye pia ndio naibu wa mwenyekiti wa UDA. Mungu asinijalie niwe kama yule naibu wa mwenyekiti wa Jubilee, mwamjua. Hapa hapo tukapata chairman wa Kenya Maritime Agency, ndugu yetu Hamisi Mwashobo Mwabuya Mwachidonga. Tukapata ndugu yetu jana, msichana nafikiria peke yake wa Kiswahili kupawa chairman wa board at 31, amepawa chairperson wa Youth Enterprise Development Fund. Kila mwaka huyo anasimamia milioni 5 ambazo zitakuja hapo chini. Susan Mangeni dadangu, nipigie dadangu yule pia, teacher and give her guidance, ambaye huyu hapa ndio PS wako. Na mimi nataka kushukuru ma PS wote karibu 14 15 waliokuja hapa. Ni heshima kubwa kwa ndugu yetu Mohamed Dagara sana, na we are really appreciate, na mumekuja in your numbers, kina Umi, kina Betsy na wengine, kina huyu ndugu yangu wa miaka mingi huyu wa housing, ile estate pale Changamwe lazima tuijenge, itakuwa na almost 15 20,000 units, itakuwa the biggest housing estate ndani ya Mombasa na ndani ya Pwani. Hiyo ni William Ruto. Tuko na Islam, na hii special economic zone. Juzi pia county ilipatiwa license. Sisi tumesema hata private investors wapawe katika hiyo special economic zone. Nimeongea na Kuri ambaye amefiliwa na dadake na tumekubali ata license watu wawili watatu wengine ili tuanze shughuli katika special economic zone. Mohamed, tumepatiwa mamlaka ya bandari. Wale wezi wa bandari watairegesha na vijana wetu watapata ajira. Na Murkomen, hakuna shida ya Mohamed kuajiri watu wengi kutoka pwani. There is a legitimate expectation of the resources that are closest to you. Haiwezi kukawa kuna bandari wakakwambia ni national asset. Ni kweli ni national asset, but it must have an asymmetry of advantage. Wale watu wanakaa hapa karibu lazima waone manufaa yake. Nchi haipendani kwa kupigana pambaja, inapendana kwa kuwa na haki na usawa. Sisi pia tunasema hii serikali ya William Ruto, wale waliotupigia kura na wale ambao hawakutupigia kura, kama wewe unatoka pwani na uko Mombasa, wewe uko ndani ya hiyo serikali. Sisi hatutofukuza watu na tutahakikisha katika vile viti vimepatikana, hata kama nitapenya na fence ya State House, kama nitaingia na mlango wa nyuma, lazima ajira yetu ama ile dhiki yetu na shida yetu na jasho letu lilipwe. Kwa hivyo wale ambao wako katika UDA, William Ruto ni muungwana. Nani angekuwa anafikiria UDA nani Fatma anaweza kufanywa mwenyekiti wa chochote wala lolote? Nani angekuwa amefikiria Miraji anaweza kuwa nominated senator? Nani anaweza kufikiria yale ambayo yametokea, mtoto wa yule mama aliyofariki akawa leo nominated MCA? Sisi hatupendelei marafiki, sisi tunatoa majina kwa haki. Na yule ndugu yetu Njarambo aliyotusimamia, mimi inshallah Murkomen tuunge mkono akuwe IEBC commissioner kutoka Mombasa. Sisi tunataka kila mtu apate haki yake. Hii Mombasa sisi tunataka ushirikiano na kila mtu, but we have no deficit of competence. Sisi tuko sawa. Sisi tunaweza kusaidiana na serikali ya kitaifa tuhakikishe tumeendeleza. Either you join us kwa hiari ama sisi tu will roll over you. Special economic zone ni yetu ya national government. Bandari rasilimali ni zetu ya national government. Energy and gas ni zetu, national government. Hii Mombasa inataka kuwa na economy ya $10 billion GDP kila mwaka. We will hopefully katika miaka mitatu minne we'll start to see actual growth in Mombasa County. Kwa hivyo msiwe na huzuni, msibabaike.
Yale ambayo kutakuja hapa, marikiti kubwa itajengwa hapa katika VOK. William Ruto atatoa hiyo pesa, national government itatoa hiyo fadhili. Huyu Murkomen ni ndugu yangu wa miaka mingi. Leo hakuna katika mtu katika hii serikali ambaye simjui by first name basis. Kwa hivyo please don't let us down. When we call you, we don't call you for private issues. We call you because these people have expectations in us. We toil in this Mombasa ili kuhakikisha hawa watu wetu wamepata heshima. Na kumalizia, msiogope kitu. Over my life, the only thing I have ever been able to overcome is fear. Roll over. Kwani mtu atakufanya nini? Oh, sijui hawa watakufanya nini, hawa sijui watu wabaya sana hawa. Kila mtu head on, frontal attack. Kuanzia udogo naambiwa sijui Moi yako hivi, hapo sisi ndio tuko. Sijui huyu ni mbaya sana, hapo ndio sisi tuko. Sijui huyu kina nani, Joho nani, wabaya sana, hapo ndio sisi tuko. Fear nothing. There's a God and you live once. Kwa hivyo wewe enda, wewe Mwarabu, wewe Mswahili, wewe Mjikenda, wewe mtu yoyote, hapana ogopa kitu. Uko hapa kwa invitation ya mtu. Enda ingia ofisi yoyote ya serikali, omba kitu yoyote. Ukikataliwa tuambie. You are there to serve the people. Haiwezekani katika miaka 60 kuanzia sisi tupate uhuru tunaomba mambo madogo madogo, ati sijui ID, sijui watoto wetu. Hiyo hapana mambo tena. Watu wetu pia have business acumen. Wao pia wanataka contract kubwa, hata wao wanataka watoto wao waishi vizuri. Haiwezekani kila siku sisi hatuendi kuomba William Ruto, tuko na ushirikiano naye. Bezimba, ndugu yangu Badi, ndugu yangu Machele, jipangeni. Ndugu yangu Shahban, kama za team, sio kila kaa mkana kifaili na Ruto, sio mkana kifaili na Gachagua. Come so that we know what you want for the people of Mombasa, so that we must support it all over. Alipokwenda kwa kina Orengo kuna zaidi ya Nyanyanza kwa ODM, serikali nzima ikana yeye, wakampa expectations zao. Alipokwenda Migori, serikali nzima ikana yeye, wakampa expectations zao. Walipokwenda Kisumu wankula dina wakakaa mpaka saa 7 za usiku, wanampa expectations zao. Wewe tembea na vifaili, sijui picha. We want to know. We speak to these people every day. We can help you push them. You cannot get the president every day, but you can get Murkomen more regularly. You cannot get the president every minute, but you can get Mohammed more regularly. Na ama PS ndio washirika. These are the implementers. Wakisema no ni no, msidanganywe. I know how government works. Huyu akishaandika barua yake, that is advice. Anything contrary to it is subject to public scrutiny. Kwa hivyo sisi tunataka kuwashukuru sana watu wa Mombasa, mwanzo mimi na ndugu yangu Mohamed, nakutakia kila la heri. Umepata nafasi ndogo kubwa katika umri mdogo. Wewe angalia ma PS ya roads, zile picha zao zilizowekwa pale ministry. Angalia umri. Kuna kazini yangu kuwa mtu mzee, hata siseme hiyo. Alikuwa kuna namna alikuwa akipenda kusema. Wale alikuwa akiangalia wale wazee wa Kiarabu wale marula yale ya Kisuudi na nani, aita matotovu yote kwa watu wazima wapelekwa na mabokora. Lakini wewe leo mpao ukiwa mtoto kijana mdogo with capacity and a vision. Usiogope mtu. Sisi tu mshauri wako na mwajiri wako ni William Ruto. Wewe waziri wako ni Kipchumba Onesimus Kipchumba Murkomen, OKM, one of the most intelligent young men I've ever come across. And I tell him there is high expectation in him because of the person he is. Na nyinyi wengine nyote, you are a dream team for the KK, Kenya Kwanza. Don't look at it as a privilege, but as a responsibility. We need to get re-elected in 2027. This is the first time I've internalized government. Wajua ikipita tu naona nafunguliwa milango nini, hakuna manotice nini. Alafu hata bado sasa bendera ya EALA yajiingia pale. Pa! Tukakalika. Eh? Sasa ili wataka tutoke after 2027. Sisi lazima tukae. Alafu baada hapo mbele kama ni Riggy G, Riggy gani tutakwenda. Eh? Lakini hii 2027 ni acha tumalize miaka 10 tupange pange. William Ruto akaenda zake alisema atakwenda kuwa pastor, sisi tuende kuwa mambo mengine. Lakini sisi tuko na hakika you will deliver. Young, energetic, confident. And we really appreciate you guys.
We also those kina Kelo, career civil servants ambao have what is called statecraft, kina Liban statecraft. Ndugu yangu Mbugua, huyu tulikaa tukaongea siasa siku moja, Mungu akamwinua na tochi, na anasema tu tochi ya Mungu haina break, ni juu tu. Kwa hivyo sisi tunaombea Mungu, we wish you well, young brother, all the best in your responsibility, all the best to the people of Mombasa. Asanteni kwa kura zenu. You will see us delivering, you will see more of yourself in high responsibility that we can take a commitment. Kwa hayo mengi sasa nichukue fursa hii kumwalika PS wetu. Kila siku ananialika yeye. Unajua siku moja tu bwana harusi anafanyiwa kazi yake, sio? Nataka kumwalika PS wetu Muhammad bin Abdul Karim bin Bakari.